ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni risala ya wahitimu wa mafunzo ya kujengewa uwezo wa waganga na wakunga tiba asilia mbadala mkoa wa Mwanza tarehe 14 mwezi wa 10 2023. Tangulizi. Ndugu mgeni rasmi, Katibu Tawala mkoa wa Mwanza, awali ya yote tunakumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo kwa tukio hili muhimu. Kwanza, tunatoa pongezi za dhati kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa tiba asilia na tiba mbadala nchini na kutuwezesha serikali ya Tanzania kuingia mkataba wa serikali ya India, mkataba wa kuboresha huduma za tiba na tiba mbadala na hata mkataba wa kujenga hospitali kubwa ya rufaa ya tiba asilia. Tunaomba utufikishie shukrani zetu za dhati, ikiwezekana Mheshimiwa Rais atakapofika Mwanza tupewe nafasi ya kuonana naye na kumpa zawadi yetu. Aidha tunashukuru wewe binafsi kukubali kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Pia tunatoa shukrani uongozi wa Mwanza Polytechnic Institute shirikiana na waratibu wa tiba asilia tiba mbadala mkoa wa Mwanza na wilaya kuendeshea mafunzo kwa umahiri mkubwa. Ndugu mgeni rasmi, tukio lililoko hapa ni kundi la kwanza miongoni watoa tiba asilia tiba mbadala mkoani Mwanza. Idadi yetu ni 90 ambao tumehitimu mafunzo haya. Tumechukua muda wa siku 7. Miongoni mwa mada tulizojifunza ni pamoja na sera ya afya nchini, sheria za tiba asilia tiba mbadala, miko na maadili ya mienendo ya uendeshaji wa mganga na mkunga tiba asilia, mtiririko wa uboreshaji wa tiba asilia tiba mbadala nchini, usafi wa afya na mazingira katika tiba asili, utendaji wa kazi na mpangilio wa mwili, magonjwa ya kuambukiza yasiyokuwa na maambukizi, chakula na lishe, ubora wa huduma wa tiba asilia tiba mbadala, ukusanyaji wa dawa na malighafi ya kutumia nishati ya jua, utengenezaji wa dawa za asili, haki na miliki ya ulinzi wa ujuzi wa tiba asili, udhibiti wa dawa za asili. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mafunzo haya tuliyopata, tunapenda kuthibitishia kwamba tumepata taaluma muhimu na nyenzo madhubuti ya kutenda kazi zetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na utendaji wa kazi zetu kila siku, tuna changamoto kadhaa ambazo zinazotukabili katika kutoa huduma kama ifuatavyo. La kwanza, kila inapotokea tukio la maafa ya kutatanisha, tuhuma kubwa kwetu waganga wa tiba asilia tiba mbadala, kitu ambacho kinatufuta taswira ya tiba asili. Pili, utendaji wa vibali vya waganga na wakunga tiba asilia na tiba mbadala pamoja na wauza dawa za asili katika baraza za tiba asili na tiba mbadala. Tatu, gharama kubwa za upimaji na usajili wa dawa katika maabara na mkemia wa serikali, jambo linalopelekea waganga na wengi kushindwa kumudu gharama hizi. Nne, huduma zetu kuhusishwa kwenye ushirikina na uchawi na baadhi ya makundi ya imani za kidini. Namba tano, sheria inayohusu uchawi ya mwaka 1928 iliyotungwa wakati wa koloni ilikuwa na lengo la kuzima tiba na asili za Mtanzania, kuendeleza kutambuliwa kama kigezo cha unyanyasaji na kwa hukumu waganga tiba asilia ndani ya sheria ya mwaka 2000 ya namba 23 ya mwaka 2002 inayosimamia tiba asili na tiba mbadala kwa sasa. Baadhi ya washiriki wa tasnia sanaa, wasanii hutumia shughuli za tiba na kuionyesha kwa jamii kuwa ni uovu na uhalifu. Namba saba, tiba zetu za jadi kwa kutafsiriwa kama ni uchawi ifahamike kuwa wazi, tiba asilia ni si uchawi, bali uchawi ni roho ya mtu. Maoni na mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, sisi waganga wa tiba asilia tiba mbadala mkoa wa Mwanza tunatoa maoni na mapendekezo kama ifuatavyo. Ya kwanza, vibali kutoa huduma za tiba asilia tiba mbadala vitolewe kwa wakati pale muombaji anapokamilisha taratibu, vibali vipatikane kikanda au kimkoa. Pili, serikali tuandalie mazingira rahisi kupata mkopo kwa ajili ya kuboresha kazi zetu kama kundi maalum. BASATA idhibiti kazi za wasanii zinazochafua taswira ya tiba asilia. Nne, serikali kupitia Wizara ya Afya Tupate mwakilishi kutoa huduma zetu wa tiba asilia tiba mbadala ni kuboresha huduma ya tiba asilia tiba mbadala, tupate nafasi ya bungeni. Namba 5, kuundwe jukwaa la pamoja baina ya wataalamu wa tiba asilia tiba mbadala ili kuboresha huduma kwa jamii. Kuwepo kwa vituo rasmi na vya kutosha vya kuendeshea mafunzo ya taaluma ya tiba asilia na iwe endelevu. Vile vile mafunzo haya yaboreshwe kwa ngazi mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ufadhili wa serikali. 7, vyama vya waganga wa tiba asilia na tiba mbadala vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya usajili wa vyama katika makamati ya amani vipewe nafasi katika kamati ya amani ya ngazi ya mkoa kwa ajili ya maamuzi ya ushauri kwa ajili ya taswira ya tiba asilia isichafuliwe na kuonekana kama chanzo cha kuchafua amani. 8, anapopatikana mhalifu kupitia tiba asilia aonekane ni mhalifu huyo tu, si kukamatwa kwa wengine wasiohusika. 9, waganga waliosoma waliosajiliwa rasmi kwa mujibu wa sheria ya namba 23 ya mwaka 2002 waheshimiwe na kutambuliwa kama madaktari watoa huduma wa tiba asilia. 10, serikali iangalie na kukiwezesha chama cha Polytechnic Institute kutangaza uwezo wa kuendelea kutoa huduma zaidi katika fani ya mkoa ya yetu ya mkoa wa Mwanza. Namba 11, kwa kuwa taaluma yetu inahusu afya za jamii, serikali isaidie upatikanaji wa fursa za mafunzo hayo kwa ufadhili wa serikali. Hitimisho, ndugu mgeni rasmi, tunaomba serikali ipokee risala hii kwa mtazamo wa chanya kwa lengo la kuboresha tanzia ya tiba asilia na tiba mbadala. Tunatoa shukrani nyingi sana kwa serikali na wadau wote walioasisi mafunzo haya, na sisi wataalamu wa mafunzo ya tiba asilia na tiba mbadala, kundi la kwanza la mkoa wa Mwanza. Pokea risala hii.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.